Mheshimiwa Spika, barabara mijini na vijijini. Mheshimiwa Spika, hali ya barabara zetu mijini na vijijini hairidhishi. Bado vipo vijiji ambavyo havina barabara kabisa. Kwa sasa mtandao wa barabara zinazosimamiwa na TARURA zina hali mbaya sana. Barabara zilizo chini ya TARURA zina urefu usiopungua kilomita 108,946.2 ambazo zinaunganisha maeneo mbalimbali mijini na vijijini. Hadi Disemba 2020 mtandao wa barabara zilizo chini ya TARURA wenye kiwango cha lami ulishafika kilomita 2250, sawa na asilimia 2.1 tu. Mheshimiwa Spika, hali ya barabara hizi kuwa mbaya ina madhara makubwa sana katika jamii yetu, kwani baadhi ya akina mama wajawazito wanapoteza maisha yao kwa kuchelewa kufika kwenye vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, wapo wengine ambao wanajifungulia njiani kutokana na kuchelewa kufika kwenye vituo vya afya. Wapo wanaopoteza maisha, wapo wanajifungulia njiani kwa sababu ya kuchelewa kufika kwenye vituo vya afya. Wapo baadhi ya wanafunzi wanaosombwa na maji na kupoteza maisha kutokana na ubovu wa miundombinu ya barabara, hususan katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, yapo maeneo ambayo bado wanaume wanapimana urefu ili wambebe mama mjamzito kwenye kitanda, na mama anajifungulia mbele ya wanaume waliombeba kwenye kitanda kabla hajafika kwenye zahanati. Kadhalika, bado kuna changamoto ya usafirishaji wa mazao na bidhaa kutoka sehemu za vijijini kwenda barabara kuu katika baadhi ya maeneo yetu na kuathiri mapato. Serikali imeona ipo haja ya kutafuta vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza mgao katika mfuko wa barabara ili kuweza kufanikisha miundombinu ya barabara iweze kupitika. Mheshimiwa Spika, kama tumeweza kwenye umeme kila kijiji, tunaweza pia kwenye barabara bora kila kijiji. Eneo mahususi la pili, upatikanaji wa maji safi na salama mijini na vijijini. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa maji safi na salama mijini na vijijini bado hairidhishi. Maji hayana mbadala. Maji ni uhai, maji ni maisha. Mheshimiwa Spika, bado vipo vijiji ambavyo havina kisima hata kimoja cha maji safi na salama. Badala yake wananchi hutumia maji ya kwenye mapalio, maji ya kwenye madimbwi, maji ya kwenye mito na wanachangia na wanyama. Vipo vijiji vya aina hiyo licha ya kazi kubwa ambayo imeshafanyika. Tanzania ina vyanzo vingi vikubwa vya maji vya uhakika. Pamoja na hivyo bado kuna shida hiyo kama nilivyosema. Aidha, kuna uwezekano wa kutumia mabwawa makubwa kama ya Kidunda, Ndembela pamoja na Farkwa kama yangekamilika, lakini utekelezaji wake haujaanza kwa sababu ya uhaba wa fedha. Ipo miradi mingi katika mikoa mingi ambayo haijatekelezwa, kwa mfano Iringa, Kagera, Kigoma, Kilimanjaro, Lindi, Mara, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Njombe, Rukwa, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Singida, Songwe, Tabora, Tanga na maeneo mengine. Miradi ambayo sikuitaja, mikoa ambayo sikuitaja hapa ipo kwenye bajeti ya wizara. Mheshimiwa Spika, hali ya ukosefu wa maji safi na salama ina madhara makubwa sana kwenye jamii yetu. Serikali imedhamiria kuhakikisha kuwa inampa nafuu mwanamke katika kufanya shughuli zake za kiuchumi, lengo likiwa ni kumtua mama ndoo kichwani, kuondoa changamoto mbalimbali zinazowakumba akina mama pamoja na mabinti zetu katika harakati za kutafuta maji. Aidha, kuna baadhi ya wanafunzi wanakosa masomo na kuharibu maisha yao kutokana na uhaba wa maji katika maeneo yao. Hivyo basi, serikali imeona ipo haja kuongeza fedha za kugharimia miradi ya maji kwa kubuni vyanzo mbadala vya mapato kwa ajili ya kugharimia miradi ya maji. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa afya na bima kwa wote. Mheshimiwa Spika, sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika ustawi wa jamii yetu na ni moja ya mahitaji muhimu sana katika maisha ya sasa ya mwanadamu. Serikali ya CCM imefanya kazi kubwa sana katika sekta hii, ingawa bado kuna kazi kubwa ya kufanya kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na mabadiliko ya hali za kiafya kwa kizazi cha leo. Aidha, wananchi katika maeneo mbalimbali wametumia nguvu kubwa katika kutafuta ufumbuzi wa masuala ya upatikanaji wa huduma ya afya kwa kujenga maboma takriban kila eneo. Yapo majengo yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi yamekaa kwa muda mrefu sana, kati ya miaka 5 hadi 15. Hadi kufikia Juni mwaka 2020 kuna jumla ya maboma 8,004 ya zahanati ambazo yapo katika mikoa mbalimbali hapa nchini, yapo katika hatua mbalimbali za kukamilishwa. Vile vile yapo maboma kwenye ngazi ya vituo vya afya zaidi ya 1,500 ambayo yametumia nguvu za wananchi na yanahitaji ukamilishwaji. Serikali inaendelea na jitihada za kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa maboma hayo na kuajiri wataalamu wa afya na kuimarisha upatikanaji wa dawa, vitendanishi pamoja na vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, kama mradi mkubwa wa bima ya afya kwa wote unaolenga kuwafikia Watanzania wote, Tanzania ina jumla ya kaya milioni 12.8 ambapo asilimia 20 ya kaya hizo inakadiriwa kuwa ni kaya zisizokuwa na uwezo. Katika kufanikisha utekelezaji wa dhana ya bima ya afya kwa wananchi wote, serikali itahitaji zaidi ya bilioni 149 kwa mwaka kwa ajili ya kuwezesha kaya zile zisizokuwa na uwezo. Serikali imeendelea kuboresha na kusogeza huduma za afya na inaona kuna kila sababu ya kutafuta vyanzo mbadala vya kuwezesha mradi huo. Kwa upande wa elimu, jambo lingine mahususi. Mheshimiwa Spika, kuhusu sekta ya elimu kuna kazi kubwa bado iko mbele yetu. Bado kuna shule ambazo wanafunzi wengi kuliko idadi ya madarasa, zina wanafunzi wengi kuliko idadi ya madarasa. Zipo shule ambazo bado wanapanga mikondo ya wanafunzi, wengine wasome asubuhi, wengine wasome mchana. Pia zipo shule ambazo bado wanaweka ubao katikati ya darasa, mkondo mmoja usomee upande mwingine na mkondo mwingine usomee kwenye chumba kimoja. Zipo shule pia ambazo zinaweka ubao kutenganisha mikondo ya madarasa ambazo ziko madaraja tofauti. Mheshimiwa Spika, yapo pia madarasa ambayo yameezekwa kwa nyasi na yana sakafu na ni ya vumbi. Kadhalika, mwaka ujao utakuwa mwaka wa kwanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza waliodailiwa darasa la kwanza kwa mpango wa elimu bila malipo. Jambo hili lisipoangaliwa mapema litakuja kusababisha wanafunzi kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza na kukosa pa kwenda hadi miundombinu hiyo ijengwe kwa zimamoto. Kwa hatua ya maendeleo ya nchi yetu ilipofikia katika sekta mbalimbali, hali hii haipendezi na haitakiwi kuendelea. Kujenga miundombinu ya shule zetu kwa kusubiri irushwe kwenye mitandao ya kijamii ndiyo tuone inatutia aibu, au kusubiri watoto wakose pa kwenda au wakose pa kukaa ndipo tukimbizane na kufukuzana. Hii ni ishara kwamba hatupangi vizuri. Hili tusingependa kuliona linaendelea. Mheshimiwa Spika, pia kila mwaka wanafunzi kati ya asilimia 15 hadi 20 wanatoka kwenye mfumo wa elimu na kutokuendelea na kidato cha kwanza kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo ujauzito, utoro, hali ngumu ya maisha na ukosefu wa mpango wa kugharamia mahitaji katika sekta ya elimu pamoja na matatizo mengine. Kwa upande wa elimu ya juu, zaidi ya wanafunzi 11,000 wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu ambao tayari walishapata udahili katika vyuo mbalimbali walikosa mkopo. Mheshimiwa Spika, hapa naongelea mkopo kwamba wanafunzi wa Kitanzania 11,000 wamekosa mkopo wakiwa wameshadailiwa, wanachuo na wana sifa za kuingia katika chuo hicho. Sio fedha za bure, wamekosa mkopo ambao wataurejesha. Katika jamii nyingi za Kitanzania, mtoto akikosa mkopo, akiwaona wenzake wanaendelea, inamfadhaisha sana. Ni mafadhaiko kwake na familia nzima. Kwa hatua ya maendeleo ambayo nchi yetu imepata katika sekta zingine, serikali inakusudia kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa inaongeza bajeti kwenye mikopo ya elimu ya juu ili kuwanufaisha vijana wetu wote wenye sifa za kuweza kujiunga na masomo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, eneo lingine mahususi, miradi ya kielelezo, bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere pamoja na reli ya SGR.
Miradi ya bwawa la kufua umeme ya Mwalimu Nyerere pamoja na SGR sio tu ni miradi kielelezo, bali ni miradi mama kwa kila Mtanzania, ni mradi mtoto wa kila Mtanzania, ni miradi inayoashiria uhuru wa nchi yetu, ni miradi inayoashiria kujitegemea kwa nchi yetu, ni miradi inayoashiria heshima kwa Mtanzania na itajengwa na Mtanzania. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kutokukamilika kwa miradi hii katika hotuba za mama yetu itakuwa ni laana kwa taifa letu. Hatutajengewa miradi hii na mtu yeyote. Tuwaenzi wabeba maono ya miradi hii kwa kujenga na kukamilisha miradi hii. Mwalimu Nyerere alibeba maono ya miradi hii, Rais Magufuli alianzisha miradi hii, Mama Samia anakwenda kujenga na kukamilisha miradi hii. Niwahakikishie Watanzania hautakuwepo mradi gofu hata mmoja, na hatutatamani kuona mradi hata mmoja unageuka gofu, na wala hata mradi mmoja kusimama hata kwa mwezi mmoja kwa kukosa.